Welcome katika storyzanyau, my name is NYAUCLASSIC. Kama vipi nasemaga good morning. Amanene kutoka nchini Marekani, Busta Rhymes amtunuku jina Diamond Platnumz na kumwita Michael Jackson wa Afrika. Can you imagine? Kwenye studio za Swizz ambayo ni studio kubwa sana nchini Marekani ambapo inaandaa ngoma nyingi sana ikiwemo ngoma za Busta Rhymes na ngoma kibao sana za kina Usher Raymond na nini na kadhalika. Basi wamewezekana kuwepo hapo pamoja baada ya kutoka katika zile tuzo za BET na kukusanyika pamoja kama jinsi unavyoona hapo mshikaji wangu wa nguvu, wakiwa katika moja kati ya project ya kuweza kuandaa ngoma fulani vikubwa sana ambapo zitakuwa zimetenganishwa tofauti tofauti, huyu Diamond akishirikiana na fulani, huyu nani akishirikiana na fulani, katika moja kati ya studio kubwa sana nchini Marekani. Ni huyo mmiliki ambaye anaitwa Swizz, ambaye ni moja kati ya mme mkubwa sana wa msanii mkubwa duniani, namzungumzia Alicia Keys. Kama vipi?
Okay, let me zoom in on the motherfucking Michael Jackson of Africa, though.
You already know.
Diamond Platnumz in this motherfucker.
You already know.
Please be clear.
Danger.
All right? Danger for real now.
I'm telling you, man.
Hey, yo, Hitmaker, what you talking about?
I don't know.
Yeah, he wearing treasure. He ain't where he, you know, he wearing treasure.
Talking? Can he talking? Can he talking?
Yeah, nigga, talk that shit.
I mean, I don't know.
No, you ain't even supposed to talk. The jury talk.
I mean, shit, just listen.
Can you just let the jury talk again, please?
No, I just want
Yeah, that's a language.
the right, no, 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 the radio talk.
That's a language y'all niggas gonna have to learn soon.
The radio talk.
You right. Talk your shit. Talk your shit.
I'm good. I don't gotta say nothing.
Talk that shit.
I ain't gotta.
Hey, yo, Swizzy. Do you need to talk either? Thank you. Excuse me.
Sikiliza storyzanyau